Mpenzi mtazamaji wa SeTVplus, tukiwa hapa mjini Tanga katika maeneo ya Tanga City, tukiwa katika tuzi za Tanga Award. Tumekutana na mshiriki ambaye yeye alikuwa anashiriki katika tuzo za Tanga Award. Mpenzi mtazamaji wa SeTV, tunatamani ajitambulishe kwa majina yake. Brother, habari ya leo?
Habari yangu ni nzuri kabisa, ni njema.
Majina yako?
Mimi naitwa Hassan Suleiman Msizilo, Msizilo Film Production. Na kundi langu mimi la sanaa ni Msizilo Sanaa Group.
Okay. Mkononi tunaona uko na tuzo mbili ambazo zinatokana na Tanga Award, na tunajua kabisa kwamba wewe uko katika sanaa za maigizo na ni director pia, lakini pia ni mwalimu. Hebu tuambie tuzo hizi, moja ni ya nini na nyingine pia ni ya nini?
Kwa tuzo ziko mbili, kuna director bora lakini kuna movie bora ya mwaka huu.
Okay, lakini pia katika crew yako tumeona kuna tuzo ya tatu ambayo ilitoka ingawaje hauko nayo na alipata kijana wako. Je, ile ilikuwa ni tuzo ya nini?
Ile ni tuzo ya msanii bora wa mwaka.
Una kipi ambacho katika miaka hii mitano umejifunza katika hizi tuzo za Tanga Award?
Nilichojifunza kwenye miaka hii ni kwamba watu kwa sasa wanahitaji kitu bora, yani movie iliyokuwa bora. Sio zile movie tulizokuwa tunafanya mwanzo, zilikuwa ni bora lakini zilikuwa zina viwango. Lakini kwa movie ambazo tumezifanya mwaka huu, ina maana ni movie ambazo ni za viwango sana, ni movie ambazo zina full HD, ni movie ambazo zina maakta wazuri, ni movie ambazo yani madirector tumejikita vizuri, kila kitu kimeenda vizuri.
Na kwako katika tuzo ya filamu bora tumeona mlikuwa washiriki zaidi ya mmoja, lakini hatimaye wewe umekuwa ndio mshindi wa tuzo ya filamu bora. Je, unafikiri ni kipi ambacho umewazidi wenzako mpaka hapa ambapo umefikia?
Mimi niseme kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii sisemi kwamba labda nimewazidi, ila mashabiki wao wanajua ni kipi kizuri, ni kipi ambacho sio kizuri, kwa sababu mashabiki huwa wanakula kile kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo huenda pengine movie ambayo tumeifanya sisi wameiona ni bora kuliko hizo nyingine. Kwa hiyo wao ndio wanaojua.
Kwa faida ya mtazamaji wa SeTVplus, ni filamu ipi ambayo imekupa tuzo bora, tuzo ya filamu bora?
Ni Not Me. Ni Not Me, filamu hii ambayo tumeifanya mwaka huu.
Ambayo imetoka mwaka gani?
Imetoka mwaka 2023.
Uzinduzi?
Uzinduzi umefanyika Majestic mwaka wa jana.
Ambapo labda kwa mtazamaji wa SeTV anapotaka kufuatilia sasa zile tamthilia zenu anaweza kuzipata kupitia?
Anaweza kuzipata akiingia WhatsApp ama akiingia YouTube, basi akiandika Msizilo Film Production basi anatupata.
Nahisi ni crew ama ni mashabiki ama ni wasanii wenzako labda waliokuwa wanasupport pia kwenye hili?
Yes, mimi mafanikio haya siko peke yangu, niko na crew yangu nzima ya sanaa. Nafikiri ikija hapa itakuwa ni vyema zaidi. Yes.
Brother, mambo vipi?
Fresh, nakuwa.
Kwa majina?
Naitwa Ali Mstaarabu.
Unafikiri tuzo hizi ambazo zimepatikana kwenye Tanga Award kwako wewe unajifunza kitu gani?
Najifunza kwamba nizidi kuwa na hasira ili mwaka ujao tuzitetee zaidi ya hizi, kwa sababu leo tumeingia kama kwenye kategori 4 hivi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumechukua tatu, moja tumepoteza, sio mbaya. Tumechukua filamu bora, tumechukua best director, lakini pia tumechukua msanii bora chipukizi, tumekosa tu best actor. Kwa hiyo hivyo yani imetutia hasira, yani nilichojifunza ni hasira tu, kwamba na uhakika mwakani kategori zote tutakazoingia ndio tutakazochukua.
Nani wewe ni mara yako ya ngapi kuwa katika hizi Tanga Award?
Mimi kushiriki ni mara yangu ya pili, nadhani mara yangu ya kwanza japo sikuwepo Tanga, lakini nakumbuka nilipoteza. Lakini ikawa nina hasira sana, nikasema hapana, siwezi kupoteza hivi hivi na msimu huu. Na ni kweli nimefanya kitu kizuri, watu wameona, nimefanya makubwa kwenye filamu ya sio mimi, nadhani Tanga najua kwa sababu tulishafanya event ya uzinduzi na watu wameona kwamba Goma kweli, na kila mtu kakubali kweli nimechukua kihaki.
Okay, brother, mambo vipi?
Safi sana.
Kwako wewe unajifunza nini kupitia tuzo hizi za Tanga Award, lakini pia majina yako?
Ya, mimi kwa majina naitwa Karim Mukari au anapenda kuniita Mstaarabiki. Mimi katika hii kategori ambayo tuko nayo hapa, mimi ni kama mjumbe katika hichi kikundi chetu. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza kupitia hizi tuzo, nimejifunza mambo mengi hususan katika kukaza buti, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajajua nini thamani au nini maana hichi kinachofanyika. Lakini kutokana na leo ndo mara yangu ya kwanza kuja kushuhudia hichi, basi nimehamasika na mimi nitapambana nije kuwa actor bora. Yaani hata nikijachuana na mwenzangu katika kundi, Naamini mimi nitampita.
Okay. Teacher, mambo vipi?
Safi, salamu alaikum.
Salamu, heri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mmekuwa washindi kwenye Tanga Award ambazo mmepata tuzo tatu, ambao mmepata movie bora na director bora pamoja na msanii bora chipukizi. Kwako wewe kama mwalimu, una kipi ambacho unajifunza na kupitia haya ambayo umeyaona, una kipi ambacho unaenda kukiongeza mazoezini?
Kitu cha kwanza tunachokwenda kuongeza ni ufanisi wa kazi, kwa sababu bila ya Mwenyezi Mungu kutupa akili ya kwenda kufanya kitu kizuri na kujituma zaidi, sidhani kama tungeweza kupata tuzo. Kwa hiyo ufanisi wetu tutajituma zaidi, na kwa yule ambaye aliyeshikia alipata tuzo, basi tunataka ziwe zaidi. Yani tunataka safari hii kile tutakapoingia kwenye catalog category, tunataka tuchukue zote, ndio lengo zaidi.
Kwenye category, yes. Okay. Basi mimi kwa kuwa najua mmechoka, niwatakie usiku mwema na kila la heri. Ni waombe muwe ndio wa kwanza kabisa kuiangalia SeTVplus kwa ajili ya kukipatia kile kilicho bora katika usiku huu wa Tanga Award. Nyuma yangu ni washiriki ambao walikuwa wanashiriki Tanga Award na wao pia wamekuwa washindi, ila nikusihi endelea kutufuatilia SeTVplus kwa ajili ya kukipatia kile kilicho bora ndani ya nchi yetu na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nami kaka mkubwa Madev